Amazing people, it is Urban TV and I'm your host Jojo Taya. And today, guys, we are hanging with the biggest star in the Arbantone music industry. Nakwambia YBW mwenyewe ndani ya building. Hi.
Yes, sir. How are you?
I'm good.
Niambie.
Yeah, YBW is your real name.
No. My real names are Hempstone Smith Bill.
Yeah.
You can Google. Unajua nikisema hivyo inakaa mi si Mkenya nini, but I'm Kenyan.
Ewe, ukweli haukai Mkenya.
Sikia Mkenya?
Aki walai.
Walai, mkuru wangu alifanya kazi ya maana jo.
Yeah, absolutely.
Yeah.
You're welcome. We are going to do a small trivia question. Yeah, I'm going to ask you a few questions, get to understand you better.
Okay.
Sindio?
Ni sawa, ni sawa.
All right. So, question number one, who's your top three best artists when it comes to Arbantone?
Abanton.
Yes.
Sosa.
Uh-huh.
Lil Maina.
Uh-huh.
Actually ni wanne.
Uh-huh. Okay. Mention them.
Can I name them?
Yeah.
Sosa, Lil Maina, Dansky, alafu na Sean MMG hapo my G.
Uh-huh. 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 Of course.
Yeah.
Shona is equals.
Sean hawezi kosa. Ni mnoma.
So you're not your top three?
Top 3.
Eh.
Si nimekunemia the top 3 yenye ni my best.
Wewe hauko kwa hiyo top four, top three.
Mi mwenyewe ni mbaya. Mi kwanza ndo naanza hiyo line, unaona?
Eh. Okay. Okay. Of all the concert performances that you've had, what was your highlight?
Yeah.
Like ni gani ile unafeel yenyewe, you know what, I did a good performance.
Soul Fest.
Yeah?
Shout out to Soul Generation Music.
Mm-hmm.
Wale kasho ingine kali, nikaenda rehearsal for one whole month.
Yeah.
Mpaka ushaijiambia unaishi kwa apartment unasema nitakuwa naenda gym, gym unaiangalianga hivi mlango wa gym unapita.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Lakini Soul Fest ilifanya mpaka nikaanza kwenda gym. Walinipigisha tizi zingine yani crazy.
Wallahi. That was the longest ushaifanya tizi.
Longest Soul Fest ilikuwa performance ingine crazy.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Turnout ilikuwa vile nilikuwa nataka.
Uh-huh. Yeah.
Si wenyewe on the performance, kila artist alikuwa hapo, tulideliver.
Absolutely. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Okay, so what's that one thing that people don't know about you?
One thing that people don't know about me, I'm a part-time comedian.
Yeah. You are.
Yeah, si comedian lakini I know how to DJ.
Oh, wow, interesting.
Yeah, I know how to DJ. Sa yeah, hapa Club Nova nikiwa na mabeshte wangu hapo.
Ushai DJ before? Where? Hiyo ni kaa time usha hit as you know YBW.
Sahi ni juzi actually.
Yo, for real?
I know how to DJ.
Na mbona siko na hiyo poster?
Sipostingi.
You should post.
Sasa nilikuwa nimeitwa gig kwa hiyo club. Mi nilikuwa nimeenda kuchill na mabeshte nikamwacha niingie kwa desk kidogo.
Oh, it was just okay. Oh, okay.
Watu walibambika, they had a blast.
Okay. We are sorry. We are sorry. I think you should put an event where you actually do the yeah.
We are planning on it actually. Mi na team yangu tuna plan kitu kaa hiyo itakuja kwa hapo.
Okay. Okay. So what's the first thing that comes to your mind when you hear of Bangers Cartel?
Bangers Cartel.
Bangers Cartel.
Asi ni watu wetu yani. Si ati hivyo ndio iko.
Mm-hmm. Yeah.
Unajua huwezi hang na team, hawezi hang na si yani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Si tuko ligi ingine, ako ligi ingine, unaona?
Yeah. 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 So are you planning to do maybe a clapback after your days?
Azi, si mimi ndo niliwadis wakatoa diss, lakini unaona.
So hakuna aurudi.
Hadi sizatolea video watu wasikie tu audio juu.
Yeah. Yeah.
Bro akitry kumess na mimi unajua itakuwa labda wa dissipate.
Yeah. Oh,
Najua hata jua dissipate ni nini, go Google that dissipate thing.
yo, that was dark.
Yeah. Bro, si ati niko ubaya ama nini.
Mm-hmm.
Unajua si ndio maana akaenda zisa hatujapatana nao face to face.
Mshaikosana na wao, like, what's the friction? Then what is it?
Lakini kupatikana unaweza patikana through the ground.
Yeah.
Hawataniona lakini niko na gang ties bro. Watapata yani kwa ground vitu ziko on.
Okay. So, what's that one moment ulishare na your mom that you remember, you live remembering it every day? Mm-hmm.
First studio session yangu alinilipia.
Yeah. Oh, yeah.
Altado yake akisema enda studio. Yeah, sasa hiyo siku.
Ako kulasha akakwambia wewe mambo ya studio zi.
Yeah. Azi, alikuwa supportive kwanza.
Yeah.
Angekuwa bado alive, angekuwa nasikia nice.
Yeah, because she would have been proud.
Yes. Ako proud penye ako pia.
Yeah. If given a chance, what will you change about you?
Nothing.
Nothing.
Mi niko best hivi.
And yeah, an advice to your younger self.
I'm the best. Yeah, I can't. My younger self.
Mm-hmm.
Ha, alifanya kitu ya maana.
Yani if given a chance again, sahi ukufe and you revive, you'll redo it again.
Ni live hii life yenye na live sahii kutoka naweza.
Yeah. Okay.
Yeah.
If God were to answer your prayer right now, what would that prayer be?
Bless my team. Mi nikiwin, pia wakiwin, team yangu iwin.
Yeah. Yeah. Amen. Inshallah. Okay. So what's your guilty pleasure?
Pardon.
Ati pardon. What's your guilty pleasure?
Ati my guilty pleasure. Madam ananiuliza
No, hata mimi siwezi kusaidia hapo.
Actually, jaribu kuelaborate. It's that one thing that maybe when you get like a lot of money, uta misspend on.
jewelry.
Yeah.
Si ndio maana in 25 hapo unachafua shingo, watches.
Mm-hmm.
Sijui ka hebu kamera girls, sijui ka manager, hebu weka hata watch yako. Sijui ka wanaona.
Yo.
Ni vile leo javalia zile zetu juu tunapatanga complaints hadi tunatishiwa maisha.
Yeah. But like, yeah.
Ati unavaa chains sijui inakaaje.
Mm-hmm.
Yeah, so jewelry actually.
Mm-hmm.
Na huyu jamaa anapenda magari mbaya sana.
Yeah.
Inaendanga kwa hizo hizo hizo.
Hizo tu. What's the most expensive jewelry uko nayo?
Ni chains.
Yeah. How much?
Nikiestimate zote niziweke pamoja.
Mm-hmm. Okay, of all of them, ni gani most expensive?
Niko na 70K nilinunua kubwa.
Yo.
Sijaivaa 70K unajua it's expensive, si ati nini. Na bado unavalianga tu moja moja ukiwashtua.
But you only wear it maybe to an event because yo.
To an event ama niende club hivi.
Mm-hmm.
Ningekuwa nimevalia hapa hata kamera hiyo lens ingepasuka cha.
Ingepasuka. Haikukati. It doesn't.
As it doesn't. Unajua pia ni swag unafaa.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndo si ukaa.
Mm-hmm.
Unafaa pia uweke swag.
Mm-hmm.
Usikose swaga.
Mm-hmm. Okay, thank you so much, YBW.
Thank you, thank you too.
Maybe something you can tell your fans and your social media platforms.
Yeah. Yeah, for my fans, keep streaming my songs. Kuna album ina drop. Yeah.
Yeah.
My nigga Dance can drop album in the beginning, go stream it.
Yeah.
Kuna mangoma zinatoka.
Yeah.
Mimi na my team hapa kuna vitu tunafanya mikakati chini ya maji.
Yeah.
Unaona? Alafu tena to my nigga
Move.
Mudhoka amesainiwa na Soulfest Generation, unaona?
Uh-huh.
Sana kwamba hii team si ya kumess with.
Yeah.
Sasa wale vijana wa TikTok, mimi hata chill, unajua si tuko sio making big moves hao wakicheza.
Mm-hmm. Imagine, I really, yeah. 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 Huku chini.
Unaona? Hawana ngoja ni watu ngoma wa dance.
Wako ligi ndogo.
Unaona?
Unawa inspire.
Kasitoi ngoma, labda apige hizo content zingine.
Yeah. Hawana content.
Yeah, big up to 712 Entertainment.
So much. Mm-hmm.
Big up to my manager hapa hivi.
Yeah.
Big up to inaitwa Urban TV.
Urban TV. Yeah.
Manager wangu mwingine ako off the screen, usipeleke kamera huko.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Big up to him.
Yeah.
Yeah, shukran.
Yeah. One word to Sean.
Ah, jamaa noma, big up siku zote natoa mangoma, unajua hatuwezi lalisha, hii biz ni yetu ama namna gani guys?
Yeah. Yeah. Namna hiyo.
Sean mwenyewe anajua ama namna gani?
Thank you. Okay, guys, that was YBW right here at Urban TV. Guys, please make sure you subscribe, like, comment, and share.
Share.